Mmetuona sisi tu nyinyi, nyie wenyewe hamjioni. Sio kwamba sisi tumekuoneni nyie tu. Haya maneno kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, nilipokwenda mimi katika safari ya Miraji, nimewakuta nyinyi wanawake wengi ni watu wa motoni, wengi wenu ni watu wa motoni. Akatoka mwanamke mmoja mwenye akili akamuuliza, tunani sisi ya Rasulullah mpaka sisi tuwe wengi watu wa motoni? Akasema, mnakithirisha vitendo vya laana na mnakana juhudi za waume zenu, hiki kitawapelekea nyinyi motoni kwa wingi. Hawakumshushua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia nyie ndio mipango yenu tu labda, au nyie hivi tu, nyie wanaume kazi yenu kujipendelea tu. Alimuuliza, tufanyeje ya Rasulullah ili tunusurike na hili jambo? Maana alitafuta njia, tupite njia ipi sisi tuweze kunusurika. Hawakuwa na bla bla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kithirisheni kutoa sadaka, kithirisheni kutoa sadaka. We mwanamke ukisikia jambo hili la kwamba sisi tumekuwa wengi ni watu wa motoni, usichukulie kwamba hapa kuna upendeleo, labda imetokea ilikuwaje hata sisi wao wengi watu wa motoni. Wewe tafakari kwamba Mtume amesema hivi, mimi nichukue hatua gani? Hatua ya kuchukua ni kukithirisha kutoa sadaka. Na wanawake, nakwambia wanawake wanaweza katika mambo ya dini, wanawake wanaweza, wakikumbushwa wanakumbuka. Tumeshuhudia tu mara nyingi nyingi katika masuala mazima ya kutoa, basi wanawake wako sawa sana kabisa. Na kwa nini wasiwe sawa? Wakati Bi Khadija binti Khuwailid aliamua kuiteketeza mali yake yote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, wala hakujali. Alitoa mali yake yote kwa ajili ya Allah, alitoa mali yake yote kwa ajili ya dini. Hebu tuzifuate hizi nyendo hizi, akina mama zifuate hizi nyendo. Hebu sasa piga mstari, sema sasa hapa mimi basi inatosha, namuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nipafanye imetosha, nikapigie mstari hapa imetosha, nipige sasa mstari, nimwekee Allah subhanahu wa ta'ala, nitafute nusra ya maisha yangu ya baadaye. Tunapojisahau sisi kwamba tunasahau kwamba kuna maisha baada ya kufa, kuna maisha baada ya kufa, lakini kuna maisha ya makaburini. Watu wako makaburini kwa muda mrefu mno, na sisi tutakaa makaburini kwa muda mrefu mno. Ukilazwa ubavu mmoja huwezi kugeuka ubavu wa pili, ya kusema labda sasa nimechoka, hebu nijitengeneze nibadilike upande wa pili. Hakuna uwezekano huo. Ukijitengenezea mazingira mazuri duniani kwa ajili ya maisha yako ya akhera, basi hutokutana na katika vitu kama hivyo, hutokutana navyo kabisa. Yaani utatamani na utaona, kwa nini mimi nilichelewa? Kitu gani kilichonichelewesha nisije katika maeneo kama haya? Ikiwa pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapojalia kaburi lako kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya janna, na si hivi hivi tu ukaona kwamba Allah atanijalia tu kwa rehema zake, hiyo ni bustani. Na jitihada tena, jitihada ni muhanga mkubwa sana ufanyike. Tufanye muhanga mkubwa kwa ajili ya maisha yetu ya akhera. Safari tunazo, tulikuwa nao watu wengi, tulikuwa nao katika kipindi hichi cha Ramadhani. Siku moja ya Ramadhani nimepokea taarifa kuna mtu amepata ajali Pemba, amefariki hapo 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 amefariki. Na si huyo tu, wako wengi sana tulikuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuko nao tena. Inawezekana na sisi tumekutana leo hapa, lakini kesho ukasikia yule jamaa yuko amepanda katika member pale kuzungumza, kutupa nasaha, yule hayupo. Na hili ni jepesi sana.
Yaani akhera ipo karibu kuliko dunia hii ambayo tunaiona kwa macho hii, kwamba sisi tunaiona tuko duniani kwamba hii ipo mbali kuliko akhera. Akhera ipo karibu. Unaweza ukatoka nyumbani usirudi, unaweza ukaingia nyumbani usitoke. Huu ndio utaratibu, huu ndio utaratibu, na haya ndiyo maisha. Umeingia ndani kulala, hujaamka. Umetoka kwenda kutafuta, hujarudi. Kwa hiyo haya ndio maisha. Mauti ya mwanadamu ndani ya masaa 24 ya siku ndivyo yanamozunguka humo. Zamani kulikuwa kuna swala zinaitwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Wallahi, jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha sana. Zile sala za Ramadhani mpaka Ramadhani hazipo tena. Zile swala zile za kujaza misikiti hazipo tena. Utashangaa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inapokaribia Ramadhani kumalizika, ndo shuka yake anakata shuka yake kuonyesha kwamba sasa ndo najipinda. Sasa tunasali misikitini safu moja na nusu, safu moja tuna nusu, moja tuna nusu, watu wote hawapo, Ramadhani ishaondoka kwao wao. Sasa hii ni hasara kubwa, hii ni hasara. Tuna wajibu wa kukumbushana, tuna wajibu wa kukumbushana na lazima tukumbushane. Allah ameujalia umma huu kwamba umma bora ni umma wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuamrisha mema, lakini pia ana wajibu wa kukataza mabaya. Mtaamrisha vipi mie wema? Muamrishe wema hivi, ndugu yangu, unapopita huku siko, pita huku. Basi hata kumwambia mtu hichi unachokifanya sicho, fanya hichi. Kwa kweli tujirekebisheni sana, tujirekebisheni sana. Safari ya akhera ipo karibu mno, ipo karibu sana, na kila siku unaona kwamba mimi nipo bado, mimi nipo bado. Ulione tukifo, ukione tukafa mwenzio, lakini ukifa wewe kwa kweli hatari sana. Afe mtu tu usikie fulani amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hivi ikapita hapa, lakini kwa kweli kuna habari nzito, habari nzito, mauti magumu, mauti mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, anatusikitikia sisi, anatuombea sisi juu ya uchungu wa mauti, anamuomba Allah kwa ajili yetu sisi. Sisi tunaombewa hivyo, wala habari hatuna. Sasa hivi hata watu habari hawana, habari ya kwamba kuna Ramadhani hawana kabisa, hawana. Juzi nimeulizwa muhadhara mmeuweka mwezi 24, watu watakuja? Watu hawana habari tena ya Ramadhani. Huu msiba Waislamu, huu msiba mzito sana, huu msiba kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeambiwa visiku vichache vyenye kuhesabika, chache kabisa, na zinahesabika, na ukizitizama zinahesabika kweli, hazipo sasa hivi. Zimebakia ngapi? Waumini tumebakisha siku ngapi za Ramadhani? Ngapi? 8. Basi hapo 8, wengine 8, wengine 7, au wengine 8, wengine 9. Hapo ndio tulipobakisha, hamna kitu. Ramadhani inaondoka, hatukijui tulichokifanya, hatuna uhakika wa kufika Ramadhani nyingine. Lakini hizi hizi zilizobakia, basi mimi nawaomba ndugu zangu katika imani, tuzifanyie kazi hizi hizi zilizobakia. Tumwahidi hasa Allah kwamba Allah, sisi tumejisalimisha kwako, sisi tumejisalimisha kwako, hapo tulipocheza tusamehe, Lakini hapa tulipobakia tunakuahidi kwamba tutapafanyia kazi. Hapa palipobakia tutapafanyia kazi kweli kweli, tutapafanyia kazi kwa sababu hatuna uhakika wa kuweza kufika Ramadhani nyingine. Jamani, tuko pamoja eh? Kwa hiyo kama tuko pamoja,